Katika kaunti nne za Kenya yatakosa umeme kati ya saa 2 asubuhi na saa 11 jioni. Kaunti ambazo zitaathirika ni pamoja na Kajiado, Nyamira, Kisii na Nyeri. Katika kaunti ya Kajiado, sehemu za mji wa Kitengela zikiwemo Koromoi, Sukos, Oltoroto, Raf University, Isinya Feeds, Freds Ranch na viunga vyake zitakosa umeme kati ya saa 2 asubuhi na saa 11 jioni. Na zaidi ya watu 25,000 sasa wameuawa huko Gaza wakati wa mashambulizi ya Israel, kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Imesema kumekuwa na vifo 178 katika saa 24 zilizopita na kuifanya kuwa moja ya siku mbaya zaidi katika vita hadi sasa. Wakati mapigano yakiendelea, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikataa tena kuundwa kwa taifa la Palestine. Na hatimaye ni kuwa Rais wa Misri Abdel Fattah amesema nchi hiyo haitaruhusu vitisho vya aina yoyote kwa Somalia baada ya Ethiopia kusema itazingatia kutambua uhuru wa Somaliland ili kupata fursa ya kuifikia bahari ya Sham. Katika mkutano na waandishi wa habari akiwa pamoja na Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud aliyetembelea Misri, Al-Fattah amesema Misri haitaruhusu mtu yoyote kuitisha Somalia au kuathiri usalama wake. Kauli hiyo ya Abdel Fattah ni ishara kwamba Misri inaweza kuhusika moja kwa moja katika mzozo huo ambao umeibua mvutano mpya katika eneo la Pembe ya Afrika. Habari hizi ndizo ambazo tumekuandalia kwa ufupi. Habari zaidi utapokea mwendo wa saa 5 kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Madina Eid, zidi kujumuika nasi.
Na benki ya I&M. Njoo ubenki nasi leo katika jumba la BBS Mall iliyoko Eastleigh. I&M inatoa akaunti ya dola ya debit ambayo inakuja na kadi ya malipo ya debit. Benki ya I&M, mahali uko tuko. Habari za leo zimeletwa kwako na benki ya I&M. Njoo ubenki nasi.